Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naam, kutoka huko mkoani Dodoma, mimi ni Castro Sibsolo kutoka hapa Big Star TV. Nikuletee tu taarifa ambayo inaonyesha hatimaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imemwapisha ndugu Daktari John Pombe Magufuli kuwa rais wa taifa hilo kwa awamu ya pili. Rais Magufuli ametetea nafasi yake mara baada ya kushinda kwa kishindo uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Magufuli alishinda kwa kupata kura zaidi ya milioni 12,516,252 ambayo ni sawa na asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa, huku Tundu Antipas Lissu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha upinzani yeye akiwa ameshika nafasi ya pili kwa kupata kura milioni 1,933,271 ya kura zote zilizopigwa. Hii ni awamu ya pili kwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kuliongoza taifa la Tanzania. Yeye ndiye alikuwa rais wa tano kuiongoza Tanzania kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020 na sasa anatarajia kuongoza mpaka mwaka 2025. Hiyo ndo taarifa kutoka huko jijini Dodoma ambako ndiko kumefanyika sherehe na bado zinaendelea sherehe za kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni sherehe ambazo zimehudhuriwa na baadhi ya viongozi mbalimbali kutoka barani Afrika akiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni, lakini pia viongozi mbalimbali wa dini akiwemo Nabii TB Joshua. Mimi ni Castro Sibsolo, achia maoni yako hapo chini, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante, siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.